Mkutano wa 12 wa mawaziri wa masuala ya wanawake katika Jumuiya ya Madola unafanyika chini ya wito wa kuharakisha usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake kufanikisha maendeleo endelevu. Mawaziri wa masuala ya wanawake katika jumuiya hii hukutana kila baada ya miaka 3 kutoa fursa kwa mawaziri wa nchi hizo, viongozi wa ngazi ya juu serikalini, asasi za kiraia, sekta za kibinafsi na mashirika mbalimbali kukutana na kukubaliana kuhusu uwepo wa mikakati na suluhu za kufunga mianya inayoongeza kutokuwepo kwa usawa wa jinsia, kutokomeza ukatili na kuongeza ufikiaji wa huduma za uzazi wa mpango kwa kina mama. Akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika Alhamisi mjini Nairobi, katibu mkuu wa jumuiya hiyo Patricia Scotland ameeleza kuridhishwa na mafanikio ya Kenya katika ujumuishwaji wa wanawake katika nyadhifa za uongozi na kusisitiza ana imani mengi yatafanikishwa.
Kenya now has 28% of parliament being women, and women's voices are becoming clearer and more resonant with the population. So this is a rite of passage. Nothing happens immediately.
Aidha, Patricia Scotland ameeleza kuwa anatarajia mengi kujadiliwa katika mkutano huu na yale yatakayojadiliwa yatawasilishwa katika meza ya mkutano wa marais wa nchi za madola mwaka ujao jijini Kigali, Rwanda.
We should look forward to some concrete actions. We are not looking at more talk. We are looking to see what can we do? How can we help this parity that everybody aspires for? How can we make that a reality?
Mawaziri wa masuala ya jinsia na wanawake kutoka nchi 53 za jumuiya hiyo watachunguza faida na harakati za kunawiri sauti za wanawake na kutoa fursa kubwa kwa wananchi wanachama kuangalia na kutathmini maendeleo ili kufikia vipaumbele vya jumuiya ya madola. Katika ujumbe wa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta uliosomwa na Waziri wa Michezo Amina Mohamed, Rais Kenyatta alieleza kuwa Kenya imechukua hatua kadhaa kunawiri uwezo wa wanawake katika serikali yake na taasisi za serikali na kusisitiza kuwa ni matarajio yake kuwa mkutano huu utaharakisha kupatikana kwa maendeleo ya juu ya usawa wa jinsia kabla ya mwaka wa 2030.
For the first time in the history of our country, my administration has appointed the highest number of women in the cabinet. More significantly, they serve in dockets that were previously a preserve of men, including defense, public service, health, and foreign affairs.
Hata hivyo, wajumbe katika mkutano huu wanaeleza kuwa panafaa kuwapo mikakati ya ujumuishaji wa makundi yote ya wanawake kunufaika na mikakati ya maendeleo yao, kumaliza kukosekana kwa usawa na kufikia malengo 17 ya maendeleo endelevu.
Makongamano haya makubwa makubwa pia yakuwe ni makongamano ambayo yanaangalia wamama walio na ulemavu ambao wanaishi katika nchi kama hii.
Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.